Yanampendeza Bwana. Mimi simu yangu hata nikifungua nikakuta kitu kibaya, najifanya kana kwamba sijakiona. Kama ni kumute na mute, kwa sababu kinanitoa kwenye uwepo wa Bwana. Mazingira ambayo hayapo sawa sawa na Bwana, siwezi kukaa ndani ya dakika, siwezi kukaa kwa muda mrefu, siwezi lisali moja, siwezi. Kwa nini? Kwa sababu najua kuna nguvu inapungua, ambayo hiyo nguvu ndiyo gongo langu, ndiyo fimbo yangu ya kutembelea. Usione watu wamefungwa na mapepo, usione watu wameroga. Hapana, ni kwa sababu hawakukaa kwenye uwepo wa Bwana. Musa anasema ya kwamba Bwana, sisi hatuendi nchi ya ahadi kama wewe hauendi pamoja nasi. Ni lazima kwanza uwepo wako uende pamoja nasi, ndivyo na sisi tuondoke, kwa sababu tumeona uwepo wako ulipokuwa pamoja nasi bahari iligawanyika. Uwepo wako ulipokuwa pamoja nasi miamba ilitoa maji. Uwepo wako ulipokuwa pamoja nasi tulikuwa hatuna chakula, lakini kwa sababu ya uwepo wako mana ilishuka mbinguni. Kwale walikuja tukawa kama tukawachinja tukawala, kwa sababu uwepo wako uliwepo. Kwa hiyo hatuendi sehemu yoyote kwa sababu uwepo wako haupo. Kuna kipindi ambacho walipigana vita kuinua tu mikono hivyo, Bwana majeshi aliinuka, alipigana na majeshi yote yote yote, wala nakwambia alipigana na majeshi yote. Wana wa Israeli walishinda vita kubwa sana, lakini sio kwa nguvu zao, lakini kwa sababu tu uwepo wa Bwana ulishuka. Wale maadui wakaanza kuuana mmoja kwa mmoja, adui anamuua mwenzake, adui anamuua kwa nini? Kwa sababu uwepo wa Bwana umeshuka katikati ya vita. Kwa hiyo tamani sana kukaa kwenye uwepo wa Bwana, tamani kukaa kwenye uwepo wa Bwana. Hao ndio maombi makubwa sana ambayo mwanadamu anaweza kuyafanya. Ni sawa, unaweza kuwa unafunga sana, lakini kwa hivi kuna watu wanafunga na hawana nguvu. Kuna watu wanafunga, wewe haufungi. Wewe haufungi. Kuna watu wanafunga mwezi mzima. Sijui kama wewe kuona. Kuna mama mmoja nimeshuhudia, alikuwa ni mgonjwa, tena mgonjwa mno, lakini alikuwa anachukua maombi ya siku 40. Alikuwa anaombea jambo moja. Nakwambia hivi, pamoja na kwamba alikuwa anaomba kwa siku 40, nakwambia baada ya yale maombi ya siku 40 sijawahi kuona. Hivi mmesha kusikia muujiza wa milioni 20 zinakuja sehemu zisizojulikana? Yule mama alizipata hizo milioni kadhaa. Aliinuka mtu aliyabeba matatizo yake. Kwa nini? Mama alitafuta uso wa Bwana. Tafuta uso wa Bwana. Nawaambia, tafuta uso wa Bwana. Hakuna mtihani mgumu kwenye maisha yako. Hakuna kitu kigumu kwenye maisha yako kitakupata. Hakuna jambo gumu. Nakwambia hivi, utakuwa na afya njema, utakuwa mwenye akili kupitiliza, utakuwa na future kubwa sana, utakuwa mtu mkubwa kama utaamua kukaa na kwenye uwepo wa Bwana. Naposema kukaa kwenye uwepo wa Bwana, sisemi eti uwepo wetu. Nataka ninachomaanisha mimi ni kwamba ndani ya moyo wako, ndani ya nafsi yako kuwe na nguvu fulani hivi ajabu, kuwe na uwepo fulani hivi ajabu, uendelee kukaa kufurika ndani ya moyo wako, uendelee kutembea ndani yako. Elisha akaona kwamba kuna